Yaani nimekaa hapa najiandaa kulibandua wigi langu, nadhani mmeliona. Sasa hivi nalala kwa sababu sasa hivi usiku mkubwa, nimeliweka nije nilitoe asubuhi nimalizie, alafu tena niende zangu kazini kwanza. Jamani wa Tanzania, katika kitu nakijutia katika maisha yangu yote, maisha niliyopita nayo nyuma, sikuwahi kufikiria kama uzinifu unafunga riski. Sijawahi kufikiria kama maisha ya zina yanakuweka jela. Ile jela siitamani tena, nimeiona kwa macho yangu wa Tanzania, sijaota mimi. Kila mtu Allah kampa blessing yake. Katika blessing niliyopewa nilikuwa na idharau, na idharau mno. Nilipokuja kurealize wa Tanzania, nimeliona jela la wazinifu kwa macho yangu. Msifikirie hadithi ninazowapa kwenye mitandao za kuchanganyikiwa akili. Sijachanganyikiwa akili mie mzima wa Tanzania. Nimekuja kutoka kwenye ile sehemu. Wa Tanzania nilitake time. Kuna muda nilikuja nikajishika kichwa nikasema story sikuimaliza, nitakuja kuimalizia ile. Nikajishika kichwa nikasema nini, kitu gani hichi mpaka maisha yangu yamejifunga kila pahali. Wallahi niliposema nasimama na hili nikasimama nalo, maisha yangu yamekuwa mepesi mno. Watanzania, mimi nilikopesha watu wanne pesa, walikimbia kusikojulikana, wengine mpaka kunipotezea. Kumbe nyuma ya pazia wale watu walifikwa na mitihani mizito sana, huku mimi nikiwa katika ibada ya kuomba kwa Allah anisamehe maisha niliyoyatoka nayo niliyopitia. Na kilichosababisha mimi mpaka kuja kufikia kuacha hivi vitu, baada ya kuona mambo mengi na jinsi watu wanavyoingizwa katika lile jela la zina, kwa kupromotiwa kwa zawadi, kwa hela, kwa mambo mazuri, wakakuofeni vitu vizuri vizuri ili tu mujione mko katika dunia ya kupendwa. Anayekupenda ni Allah na mzazi aliyekuzaa. Msidanganyike na hivyo vitu vya muda mnavyokabidhiwa navyo. Msihadalike na ofa mnazopewa ambazo zinakwenda kuwa adhabu katika makaburi yenu. Sijui kila mtu na akili yake, lakini pamoja na kwamba sina tabia kama mnavyosema mitandao imenilevya, ni kweli mnachokisema mko sahihi, lakini ya kheri ya mtandao kuliko shari ya zina. Hamwezi kunielewa, mtaniona mimi maisha kichaa, lakini wale wote ambao walikimbia na pesa zangu wamenilipa dabo. Pesa nimelipwa dabo, yani kama mtu nilimpa 500 kanirudishia 1000. Mambo yalivyokwenda kufunguka, maisha yangu yamekwenda kufunguka yote. Kuna vitu mpaka kuvihadisia hapa Insta, mtakuja kuniona labda usharifa kashakuwa tena basi tena anahitaji msaada wa kupelekwa mentali. Jinsi Allah alivyokuja akanitoa katika lile jela na akanifungulia riski zote ambazo zilikwenda zikajifunga. Hizo shida mnazozipata, hayo maombi mnaokuja kwenye madm mkamniomba mitaji mkaniomba nini, acheni uzinifu. Allah atakuteremshia neema, hujui imetoka wapi, na ukasimama pale. Juzi nilitangaza Insta hapa nimepata kazi ya ushefu. Juzi nilikuja hapa nikatangaza mimi nakwenda safari yangu sasa hivi, nimekuja kuanza kuleta hadithi hapa, kanipeleka mwanamume gani atakayeweza kumpeleka mwanamke sehemu kama ile? Si nilikurekodieni nikakuonesheni kila nilichokifanya. Usiwaze ngono, haisai, sijui kila mtu na faida. Mimi nimeolewa katika ndoa, sijawahi kustarehe ndoa ya kwanza wala ya pili. Niliishi kwa mateso, Wanaume walininyanyasa wanavyojisikia, familia zao zilinikataa, sikupata raha ya ndoa, siifahamu raha ya ndoa inapatikana vipi mpaka nimetoka. Nimekuja kuanza hayo maisha kusema labda hawa wanaume watanipa furaha kuliko waume wa ndoa, ndo nilikuja nikapata dhiki kuliko niloipata kwenye ndoa. Nilivyokuja kuacha kila kitu wa Tanzania.
Hapa nije nitoe taarifa, maanake msije mkasema kuna vitu Sharifa hatushirikishi, anajichukulia sheria mkononi. Naomba niwape taarifa jamani wa Tanzania na bandua wigi. Umeona hii inaitwa wigi remover. Kwa hiyo ninalibandua wigi, nishapuliza. Umeona wigi linavyobanduliwa Marekani, very simple. Umeliona? Umeliona eh? Usije ukasema anabandua wigi nakwambia kwa spana. Umeliona? Hivi ndo wigi linavyobanduliwa Marekani. Sisi Marekani kila kitu hatutaki stress. Hatuna maisha ya stress yani. Umeona? Unapuliza tu shwai. Wigi linatoka wenyewe, umeliona? Kwa hiyo hapa ndugu yangu ndo nishamaliza birthday, nishamaliza heka heka zote, sasa tuje tuna stori zetu sasa za majini. Maana ndo tushatoa sasa. Nishakwambieni kwamba hili nilivaa kwa dharura, hili ndo wigi langu la mwisho. Hivi ndo linavyobanduliwa jamani, wigi la Ulaya. Hili hapa. Tayari, umeliona hili? Nakwambia limeshonwa kama ameshonwa uzi wa jahazi. Kwa hiyo ndo nilikuwa nakupeni taarifa na wigi ndo linakwenda kubanduliwa kesho, bibi yangu rasmi. Kesho ninakuja kuleta stori zetu za mambo yote yaliyotokea mjini ya majini.